Chonyi katika kaunti ya Kilifi zimepokea taa za sola kupitia mradi unaolenga kupunguza matumizi ya mafuta ya taa na kuni. Mpango huu unalenga kuboresha upatikanaji wa nishati mbadala na kupunguza athari za kiafya na kimazingira zinazohusishwa na matumizi ya nishati ya kawaida. Wakazi wa eneo hilo wamesema kwamba upatikanaji wa mwanga wa sola utawapunguzia gharama za kila siku na kurahisisha shughuli za nyumbani. Wazazi pia wameeleza kuwa mwanga huo utasaidia watoto kusoma usiku, jambo ambalo linaweza kuchangia kuboresha masomo yao.
Sasa mafuta yenyewe yalikuwa yanatumiza kwa sababu ile kipimo ya shilingi 50 basi ni mafuta kidogo sana. Tena kule ambako tunaenda tukaichukua ile mafuta pia nako ni hatua. Sasa tunasema tunashukuru kwa sababu tangu hili shirika la Pulani lilipoingia basi limetusaidia. Hata saa hii wametuletea mataa ya sola, basi wametufungua sana pakubwa sana, kwa sababu mimi ninasema nashukuru, manake nitakuwa sita itakuwa iko hapo basi. Nikipika ni taa, kwa kulala ni taa, mtoto wangu pia atasoma kupitia sola. Mimi ninasema ni asante.
Tunashukuru sana kwa sababu nyakati za nyuma hata mpaka saa hizi, jana tayari tuliteseka, wengine tuliingiliwa na siafu kwa vile kulikuwa hakuna moto. Basi tumetatizika sana hata mpaka tukatoka nje na watoto tukalala nje, watoto wakahangaika. Tungelikuwa na mwanga tungeliona ni wapi tutaingia na ni vipi tutafanya.